Nimejaribu kuingiza bima yake kwenye system haifanyi kazi.
Shikamoo Father. Kuna mwanafunzi mwenzetu alikuwa anaumwa, tumemleta hapo hospitalini, bima yake ilikuwa haijalipiwa. Asante.
Sasa mwenzetu amezidiwa hapa apate matibabu hataweza kwa sababu hana bima. Tunaambia kila siku jamani, lipieni bima, kweni na bima. Yaani hela tu. Naweza kusema kwamba eti dini watoe mfukoni itamlipie. Kwa kunani tu basi dini ameweza kufanya consultation kwa atatibiwa, malipo yote baadaye atakuja lipe dini kwa sababu dini hahusiki. Kwa hiyo dini anakuwa kama mdhamini.
Dakika zake sio mbaya sana. Nitakuomba ndugu yake, nitakwenda dirisha la malipo, nitaulizia kwa sababu si hatumii bima. Shwari. Kisiza mapigo yake ya moyo sio mabaya sana, ila tutampeleka wodini kwa ajili ya vipimo zaidi, tujue kama pengine amepungukiwa sukari, ndio maana akaishiwa nguvu, hatuna uhakika mpaka tupime. Kwa wewe kama ndugu, wakati nesi anaenda naye wodini, wewe utakwenda kuulizia malipo, ambapo vipimo vyake mimi nitavituma kwenda malipo.
Unajitahidi tu kubadilika kila
Hakuna wagonjwa hivi.
Vipi? Unaendeleaje? Leo umeruhusiwa. Sawa. Kwa utaenda kwa malipo pale, utaangalia unalipa shilingi ngapi, alafu utalipia, then utalipia, utakuja kuchukua dawa. Sawa? Alafu utaenda nyumbani. Sawa? Haya, fanya hivyo basi.
Marahaba, karibu. Ndio. Jina lako nani? Harriet. Gharama yako imefikia shilingi 200,000. Umelala siku 5 na kila siku ni shilingi 10,000 na dawa umetumia za shilingi 120,000. Kwa hiyo jumla ni 200,000.
Kwani hamwezi mkaniruhusu afu nikaja
Hapana, tuweze kukuruhusu. Na hata getini utapita, maana yake una discharge summary. Kwa hiyo tufanye tu mpango tuweze kupata hiyo hela. Wewe umetokea wapi?
nitokea hapa ni mwanafunzi wa chuo.
Mwanafunzi wa chuo. Ah, ni yule uliolazwa dini alinipigia. Sasa yeye dini aliruhusu tu uweze kuingia kwenye system kwa kulipia shilingi 5,000. Dini ataenda kukudai. Kwa hiyo malipo ya wodini na dawa ni wewe mwenyewe. Labda uongee na wazazi ambao kwa kweli walipaswa wakukatie bima na sasa huna.
Mimi kipindi kile nakwambia twende tukalipe bima, unasema kuumwa bwana, na kwani lazima nitaumwa. Ungelipa haya yote yasingetokea haya. Sasa angalia 200,000. Ungelipa tu ile shilingi 50,000 na 400, haya yote yasingetokea. Sasa hiyo 200,000 sasa hivi tunaitoa wapi? Na bomu lenyewe lishakata. Yaani kwenyewe ndo hali hazieleweki. Unampigia nani sasa hivi akupe hiyo hela 200,000? Tunaitoa wapi? Mpigie kwanza kaka tuone kama. Halo.
Yes, Anita.
Shikamoo kaka.
Halo, Anita.
Naongea na Betha, rafiki yake na Edita.
Eh.
Siku kama ya 5 hivi nyuma Edita alikuwa ameshikwa na homa. Mimi nikawa nimemsaidia, nikambeba, nikamleta hospitalini. Tumefika hapa lakini bima yake ilikuwa haijabidi updated. Kwa tukapewa tu msaada. Tukapiga simu kwa Dini, Dini kwa nanilia akachukua taratibu, akamruhusu hapo akampokea. Lakini leo ndo ameruhusiwa, ila sasa ndo tumepewa hiyo bili 200,000. Na hatuna hela yoyote na hatujui hapa tunatokaje.
Sasa mimi sijui kama wewe hiyo hela ulimtumia alipie hiyo bima na huku bima hajalipia, kwa sababu tumefika hapa tumeambiwa bima yake haifanyi kazi kwa sababu alikuwa hajailipia. Basi kaka, sawa, hata sasa hivi utalalamika, lakini tuangalie tu jinsi gani tunamsaidia ili aweze kutoka, kwa sababu hata anapozidi kuendelea kukaa hiyo bili inazidi kusoma, mwisho wa siku hela itakuwa kubwa, itabidi alipe. Basi jitahidi hata ututumie hiyo hela. Ah. Sasa nimempigia amesema yeye ana.